Tena mtazamaji, kwenye makala ya Kilimo Bora wiki hii tunaangazia kilimo endelevu kinachowafaidi wakulima wa nyanda za chini sehemu ya Maela huko Naivasha, kaunti ya Nakuru. Baadhi ya wakulima wa mazao kama vile nyanya, mboga na hata pilipili boga wanaendeleza aina hiyo ya kilimo ambacho hakitumii kemikali, huku soko lao likiwa hoteli kando mwa kingo za ziwa Naivasha na wengine wakifaidi na soko la kimataifa, mpango unaoendeshwa na shirika la WWF Kenya. Ali Manzu alitangamana nao ili kufahamu zaidi mbinu wanazotumia katika kilimo endelevu. Nampisha sasa. Shukran sana kwa kuchagua taarifa za Jukwaa la KTN.
Naam, hujambo mtazamaji popote ulipo, hiki ni kipindi cha Kilimo Bora kinachokujia kila siku ya Jumanne, mtazamaji, tukiangazia masuala ya kilimo katika maeneo mbalimbali, na leo tumebahatika kufika katika eneo la Maela ambalo liko katika gatuzi dogo la Naivasha, kaunti hii ya Nakuru. Tu kwenye chumba kile cha mvugilio ama kinajulikana sana kwa lugha ya Kimombo kama greenhouse. Hapa kuna aina ya kilimo kinachoendelea kinachowafaidi wenyeji, na wenyeji pia wamefunzwa ama wamepata mafunzo bora zaidi kuhusiana na kilimo cha aina hii. Awali hawakuwa wakifanya kilimo cha aina hii, lakini siku hizi wanakifanya baada ya kupata mafunzo, na kutoka mwanzo wa kuanza kulima hadi kuvuna na kuelekea sokoni kuna mtiririko mzuri ambao tungependa tukuonyeshe ili popote pale ulipo upate kujifunza. Karibu sana naye dada yangu mmoja hapa, habari ya leo?
Salama sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Wanjiru.
Aha, Elizabeth.
Yeah.
Asante sana kwa kukaribisha katika kilimo hiki ambacho mnafanya kama kikundi maeneo haya.
Ndio.
Labda kwa manufaa ya mtazamaji, kwanza unafanya nini hapa sasa hizi? Kuna nini inaendelea?
Natoa suckers. Hiyo suckers ni hii vitu, kuna mimea inamea huku ambayo inanyonya nyanya, haiwezi toa chakula vizuri.
Ehe.
Kama ikitoa maua haiwezi toa matunda vizuri.
Ndio. Ndio.
Ya, matunda haiwezi kuwa kubwa.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo hivi sasa pia naona tayari matunda yameanza pia kuota vizuri.
Ndio.
Umepanda ni nyanya.
Hizi ni nyanya. Yeah.
Hebu tuelezee kwa nini mulianzisha kilimo kama hichi katika maeneo kwanza, na kuwa na joto sana na saa nyingine kuna kuwa ndio.
Huwa inafanya vizuri hata kama nzuri ya sisi tunaitumia.
Ndio. Kwamba kuna wakati kuna kiangazi kama kiangazi.
Ndio.
Mko mbali sana na ziwa lile, maji yenu mnayapata wapi labda kukuza mimea ile ambayo mko nayo?
Maji yetu huwa tunaokota maji yenye inaenda kwa barabara wakati mvua inanyesha.
Inanyesha. Aha.
Tunaitumia wakati kama saa hii, tunaona ni Januari inafika na vitu juu, tunaitumia kwa wakati kama huu ukame.
Ndio. Aha. Aha. Na ni kilimo cha unyunyizaji labda. Hizi ndio zinapitisha maji,
Hizi ndio huwa inapitisha maji.
mumezitoboa?
Hapana, hii unanunua ikiwa hivyo, imekuja ikiwa hivyo.
Aha. Aha.
Si unaona iko na shimo, iko na hii shimo.
Naona iko na shimo tayari. Ndio.
Sasa hii ndio unapandia mimea.
Aha.
Na ukipanda tu unapanda, si unaona kama hii, unapanda tu mahali mimea iko, alafu inatoa maji polepole.
Aha. Aha.
Kwa hivyo utaharvest maji kwa wingi, lakini utatumia kidogo kidogo.
Aha. Aha.
Na hii shimo itatoa maji kidogo kidogo ambayo itaweza kutosha huu
Mhm. Ndio, ndio. Maalum.
ili kuchunga maji, tuweze kuchunga maji na tupate maji ya kutosha.
Ndio. Hapa maji yanafika vipi? Ndio tuelezee kiasi.
Tukiweka huko, tutaweka huko.
Ehe.
Kiko hapa ambao tunaweka, alafu kuna vile inafunguliwa hapo, sasa inaingia kwa laini ya drip.
Ndio. Aha.
Ikiingia sasa inakujia kwa hiyo pipe, alafu sasa inakuja hapa.
Ndio. Inakuja kwenye hizi pipe zote hapa hivi inapitisha.
Yeah.
Aha.
Kenye sasa hapa kujua ni usipande mmea hapa katikati mahali hakuna shimo.
Ndio. Hakuna tundu.
Yeah. So unaona hizi sasa lazima upande mmea wako mahali kuna tundu hilo.
Kuna hizi tundu eh? Eh. Ah, kama inaiona pia imewekwa kwenye hii tundu.
Ndio.
Aha.
Ili maji hiyo ikianza kumwagika itamwagika tone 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 na itasaidia mmea mchana mzima.
Aha. Ndio. Mchana mzima.
Ndio.
Na maji yenyewe kuna wakati maalum nafungua ndio yaingie ama wakati wote tu maji yanatiririka hapa?
Ndio, kuna wakati wa kufungua asubuhi sana, wakati hakuna jua, ili mmea wako uweze kupata maji vizuri bila kunyang'anyana na jua.
Aha. Mhm. Ndio.
Si unasikia area hii ni joto sana, unasikia ni joto sana.
Aha. Eh.
Ili isinyang'anyane maji na jua, sasa unamwagia mapema ili akunywe ama upate kuwa kupata unyevunyevu.
Ndio. Aha. Mchanga upate ile maji. Ndio.
Tena unaweza mwagia jioni sana, kwa sababu jioni hakuna nini?
Ndio. Mhm.
Hakuna jua.
Hakuna ule mvuke wa jua, joto liko chini pia lishashuka.
Ya, ndio.
Ndio.
Sasa unamwagia tena saa hizo jioni.
Aha.
Ndio.
Kilimo chenyewe bila shaka mulipewa mafunzo.
Ndio.
Ni mafunzo aina gani ambayo mulipewa kulingana na zile SCPs?
Hichi kilimo tulifunzwa na WWF kupitia kwa mradi wa kutoka European Union, na tumefunzwa mambo ya SCPs.
Aha. Aha. Mhm.
Moja yapo ni hiyo umeona kuokota maji, na ndio hii sasa tena kumwagia maji kidogo kidogo.
Aha, nimeiona hiyo. Aha.
Hiyo ni moja ya masomo yenye tumefunzwa, kuokota maji na kuitumia vizuri.
Aha. Na ni maji ya mvua.
Na ni maji ya mvua ile inaenda wakati inanyesha.
Mvua inanyesha. Aha.
Sasa kutoka hapo tuko na mafunzo ingine tumefunzwa ya kuzuia ili kuwe smart hivi unaiona.
Mhm. Ndio. Ndio naona mmea umeshiba vizuri, una rutuba.
Oh.
Mumefanya nini mpaka ama mumeongeza mbolea?
Ndio tunatumia manyua, mbolea ya ya ng'ombe, ya kondoo.
Samadi ile ya ng'ombe. Ndio, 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 ndio.
Hiyo ndio tunaweka kwanza, inaiva vizuri, sio unatoa tu pale na unaweka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo utaitengeneza vizuri mpaka iive vizuri kuwe kama mchanga, alafu ndio uchanganye.
Aha. Ndio.
Na sana sana ndio unatumia mingi.
Aha.
Kwa hivyo sio kadogo, unatumia mingi. Ndio tumechanganya na hii mchanga yetu. Ukiangalia chini utaona tumechanganya changanya.
Ndio, ndio, ndio.
Ndio iweze kuweka maji kwa unajua ikiwa na unyevu, mchanga ikiwa na hiyo samadi itaweka maji kwa muda mrefu.
Ndio. Kwa muda mrefu. Ehe.
Yeah.
Kwa upande mwingine, vipi mnapambana na hivi vidudu vidudu ambavyo huwa vinavamia mimea na kuharibu mazao ama kufanya mazao hayatoki kulingana na vile hali inavyohitajika?
Sasa huwa tunatoa, unaona makwekwe, hata saa hii umekuta nikitoa kwekwe.
Eh, ndio, ndio.
Njia ya kwanza ni kutoa kwekwe.
Ehe.
Ukitoa kwekwe, pia kuna majani hii, unaona nikitoa, ukikuta jani, cha tuangalie jani, ingawa tumetoa sana, ukipata jani kama hili,
Ehe. Ndio. Hebu nilione. Ah, limegeuka rangi ya njano.
limegeuka, unalitoa haraka na unatupa, sio uweke hapa ndani
Ndio. Kwa nini unalitoa haraka? Hutaki liambukize mti mzima?
ili zisiambukize, sababu unaweza kuona moja leo upuuze, ukute kesho wadudu wamejaa.
Aha. Wamejaa.
Kwa hivyo ni vizuri ukilipata tu hivi unalitoa, na ili uweze kupunguza madawa, usipige dawa sana.
Ndio. Aha. Lakini ukija kwenye swala la madawa, manake Wakenya wengi siku hizi, manake mazao yanayotoka hapa yanakwenda moja kwa moja kwenye meza, yani tayari kuliwa.
Yeah. Ndio. Ndio.
Na kuna wengine wamekuwa wakilalama kwamba wakulima wengi wanatumia madawa kwa wingi katika kukuza mazao yao kwa uharaka wapate faida. Upande wenu, haya madawa mnayatumiaje kwa wingi ama inakuwaje?
Tutumii madawa sisi.
Mhm.
Ukulima wetu ambao tunafanya sisi hatumtumii dawa.
Ndio, hebu tusongee hapa.
Dawa ni ile jambo ya mwisho kabisa ikishindikana ugonjwa.
Aha. Aha.
Na saa hiyo utakuwa umejaribu kutoa magugu, umetoa hizi Hizi nimekuonyesha kutoa hizo matawi yenye unaona ni kama ni mgonjwa.
Ndio.
Ingine ni kuweka greenhouse yako ikiwa safi.
Tunafanya mradi ambao unahusika na kutunza mazingira na sana sana tukiangalia vile kilimo inafanywa kwa hii basin ama catchment.
Ni kitu gani kimepelekea mpaka mkaamua mwanzishe mradi kama huu kwenye hii Naivasha Basin?
Kweli tumekaa tukaona kwamba vile kilimo kinafanywa kinachangia sana maneno ya mazingira. Na tukiangalia sana Kenya, watu wengi ni wakulima, smallholder farmers, wale wako na mashamba kidogo kidogo. Na Naivasha ukiangalia ni ngome ya agriculture, tukisema sana sana horticulture, maua na mboga, Naivasha inachangia sana. Na tukaona kweli hao wakulima wadogo wadogo ambao wanafanya kilimo cha mboga wako wengi sana, na vile wanafanya hii ukulima inaathiri pia mazingira. Wasipochunga mazingira, tukaona kweli tusipo kweli shughulikia vile wanafanya kilimo, hatutaweza kuweza kustahimili maneno ya conservation. The conservation interventions will be compromised.
Okay. Kutokamana na matatizo ama athari ambazo mumeziona, mumemsaidia na kitu gani mkulima wa Naivasha kuhakikisha kwamba anajikimu na mbinu ambazo zitamsaidia kuimarisha kilimo ambacho ni bora?
Vile tumefanya, tumeweza kushikana na washikadau katika sekta ya agriculture ama sekta ya kilimo huku Naivasha kama ni county na wale pia kutoka Horticulture Crop Directorate, kuweza pia kushikana kuweza kuelimisha wakulima juu ya sustainable agriculture, yani kilimo endelevu, kilimo ambacho kinachunga mazingira. Na tunafanya hivi tukipromote ile wanaita sustainable consumption and production. Hiyo ndio tunapromote ya kwamba tunasema ya kwamba tuweze kuminimize the use of natural resources na kumaximize production. Ile ya kwamba mkulima akiweza kulima hata kama ni mahali padogo, ile rasilimali iweze kutumika kidogo na mazao yakuwe mengi. Tukiangalia kilimo, watu wengi Kenya, hata kama Kenya kama nchi inategemea sana kilimo. Na hata ile pesa ambayo inaingia pale kwa treasury, ile mingi inatoka pia kwa kilimo. So tukaona kwamba ile footprint ama ile tuseme ile footprint ambayo kilimo iko nayo kwa maneno ya mazingira iko juu sana, na kama itaweza kufanywa vizuri tutaweza kuweza kupata kilimo endelevu pale mkulima anapata mazao ya hali ya juu, na ilhali kama ni rasilimali inatumika kidogo, maneno ya maji, udongo, so that the production is maximized, but at the same time the use of natural resources is really minimized. So hiyo elimu ndio tumeweza kuwa tukielimisha wakulima, maneno ya kutumia hata kama ni madawa itumike kama jambo la mwisho, na kama itatumika itumike na wafuatilie ile mbadala inafaa kufuatiliwa kama dawa itatumika.
Mpaka hivi sasa umetengeneza tarehe 6 hapa, ulikuwa unafanya BT na pia kuna leba, yani nafasi kazi ambazo uliajiri.
Ndio. Nilinunua dawa ya shilingi 300 na nikaspray mtu mmoja kwa siku moja.
Hii ni dawa ulinunua na kuspray pia, Ambayo ulimlipa.
Nilimlipa shilingi 300.
Sasa ni kwenye shamba hili lako hili, na unapoendelea utavuna, utaandika pia umevuna kiwango gani.
Ndio. Ndio, nitaendelea tu. Hata leo nitasema nilikuwa huku na watu wawili tukatoa hizo sakas, tulilipa pesa ngapi, nitaandika hapa.
Ndio. Magugu, ndio. Aha. Na utakapouza pia bado utakuwa unaweka?
Ndio, nitaendelea ili ni wakati wa kuuza nisikuwe ninasema nilipata pesa na labda nilipata hasara.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo nitakuja niandike kila siku nimeuza kilo 2, kilo 5, kilo ngapi, ninaandika na siku yake. Sasa ndio nitarudi nitoanishe hii kwa ile mavuno nimefanya nini?
Umepata. Ndio utajua umepata faida ama hasara.
Nimepata, ili niweze kujua nimepata faida ama nimepata hasara.
Asante sana mtazamaji, tutakwenda kwenye mapumziko, lakini tutakaporejea pia tutakuja kuzungumza na mkulima mwingine ambaye pia ana shamba kama hili na atatuelezea yeye anasaidia sana kuhakikisha kwamba wakulima katika kikundi hiki wanapata soko, na kama nilivyokuelezea pale awali ni kwamba soko lao mara nyingi ni hizi hoteli ambazo zipo katika eneo hili la Ziwa Naivasha. Wao huja kwa wakulima hawa, maanake ni kilimo ambacho kiko bora, kilimo ambacho kimezingatia kile ambacho kinachohitajika ili kuhakikisha kwamba mwisho wa siku wanapata zao lile ambalo linalohitajika. Endelea kuwa nasi.
This is KTN News.